Donald Trump, rais wa Marekani, huenda akashindwa kuvimaliza vita vya Urusi na Ukraine. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Urusi imeeleza katika mazungumzo huko Jeddah nchini Saudi Arabia, lakini pia na yale mazungumzo yaliyofanyika huko Istanbul nchini Uturuki na simu za mara mbili kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na bwana Donald Trump. Lakini pia wakati huu makubaliano yote ambayo bwana Trump amekubaliana na Putin ni kama vile hayakutekelezwa kabisa. Miongoni mwa yale ambayo wamekubaliana ni pamoja na Ukraine kutopewa silaha kabisa na mataifa ya Magharibi. Lakini pia makubaliano mengine ni pamoja na kutorejeshwa kwa maeneo ambayo yapo chini ya mamlaka ya Urusi, na hata baadhi ya wanadiplomasia ambao wanaendelea na kuhakikisha vita hivyo vinakamilika wameshaweka wazi kusema kwamba Ukraine kamwe haitopata maeneo ambayo yapo chini ya mamlaka ya Urusi. Moja kati ya mambo ambayo yanathibitisha kwamba hakuna uwezekano wa kumalizika kwa vita hivi kutokana na kwamba Urusi haitakuwa tayari, kwanza ni wakati huu ambapo Pentagon inathibitisha kurejesha msaada wa Marekani kwa Ukraine. Usaidizi ulianza tena baada ya Kiev kukubali pendekezo la Washington la kusitisha mapigano na Urusi kwa siku 30. Maafisa wa Pentagon wamethibitisha kuwa Marekani imerejesha kikamilifu misaada ya kijeshi na ushirikiano wa kijasusi na Ukraine, jambo ambalo Rais wa Urusi Vladimir Putin alimweleza Bwana Trump kwamba hilo lisifanyike na yupo tayari kusitisha vita ndani ya siku 30. Lakini imeonekana kwamba baada ya kuona hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin baada tu ya mazungumzo na kuona hali ni tofauti, akaagiza mashambulizi yaendelee nchini Ukraine. Mapema mwezi huu Washington ilitangaza uamuzi wake wa kuondoa vikwazo vya usaidizi baada ya Kiev kutangaza kwamba itakubali kusitisha mapigano kwa siku 30 na Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumanne, katibu wa wanahabari wa Pentagon Sean Parnell alisema kuwa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine umerudishwa kama kawaida pamoja na kugawanya kijasusi. Akirejelea matamshi ya Parnell, Alexus Grynkewich, kamanda wa kamandi kuu ya jeshi la anga la Marekani CENTCOM, alithibitisha tena kwamba msaada wa kijeshi wa Marekani umeanza tena. Tumepata ripoti zilizothibitisha kuwa Marekani inaendelea na inarudi nchini Ukraine, na bila shaka ripoti za kila siku juu ya matokeo ya ushirikiano wa ujasusi na juhudi hizo, alisema. Kwa hivyo yote hayo ni kama ilivyokuwa hapo awali na kwamba Marekani itaendelea kutoa msaada wake kwa taifa hilo la Ukraine. Kiev hata hivyo ilikiuka haraka makubaliano yake wakati jeshi lake lilipodaiwa kulenga kituo cha nishati ndani ya Urusi siku ya Jumatano, licha kutangaza kusitisha mgomo wa masafa marefu. Putin pia alisisitiza ulazima wa kuanzisha utaratibu wa kutegemewa wa ufuatiliaji wa usitishaji wa vita, kusitisha uhamasishaji wa kulazimishwa na kuzuia uwekaji wa silaha tena nchini Ukraine. Rais wa Urusi pia alisisitiza kwamba sharti muhimu la kuzuia kuongezeka zaidi na utatuzi wa kidiplomasia wa mzozo huo ni kusitishwa kabisa kwa msaada wa kigeni wa kijeshi kwa Ukraine na kugawanya ujasusi ndani mwa Ukraine. Lakini yote hayo ni kama vile ni bure tu, hayakuweza kufanyiwa kazi na Marekani. Hapo awali Marekani ilikuwa imesitisha uwasilishaji wa msaada wa kijeshi wa mamilioni ya dola kwa Kiev na kuzuia ushiriki wa kijasusi kufuatia ugomvi wa mwezi uliopita katika ikulu ya White House kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mwenzake wa Marekani Donald Trump, ambaye aliungana na makamu wa rais JD Vance. Wakati wa kubadilishana, Trump alimshutumu Zelensky kwa kutokuwa na shukrani na kucheza kamari na vita vya tatu vya dunia kwa kukataa kutafuta amani na Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine aliombwa kuondoka katika mji mkuu wa Marekani na kurudi tu wakati alikuwa tayari kwa mazungumzo mazito. Tangazo la Pentagon limekuja siku ambayo Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin walikuwa na mazungumzo ya simu kujadili juhudi za kufikia azimio la amani la mzozo wa Ukraine. Simu iliyotarajiwa ilidumu kwa saa 2.5 na ikulu ya White House na Kremlin ikielezea kuwa nzuri. Viongozi hao wawili walithibitisha kusimamishwa kwa mwezi mmoja kwa mapigano kati ya Urusi na Ukraine, hasa katika miundombinu ya nishati, na kujadili pendekezo la Trump la kusitisha mapigano kwa siku 30, huku upande wa Urusi ukielezea masuala kadhaa ambayo tayari Ukraine pamoja na Marekani wameanza kuyakiuka. Hivyo wachambuzi wa mambo wanasema kwamba vita hivi haviwezi vikaisha kutokana na namna ambavyo Marekani Imekuwa ikiahidiana baadhi ya mambo na Urusi, lakini imekuwa ikikiuka makubaliano hayo juu ya namna ya kuvimaliza vita hivyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, nasi pia tutaendelea kukujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Kwa hivyo usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.